Tunatamani miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, mamilionea, baadhi ya mamilionea kwenye mji huu watoke hapa. I'm serious. Tumechoka kurithishana ufukara baada ya ufukara baada ya ufukara. Tunataka kuigundua siri ya Mungu. Rafiki yangu Yesu amenituma. Kurama shakarabakaya baba. Robo robo shakaria parababa. Oh yerabo shakarabakaya baba. Oh shikarababa. Uwepo wako umenifunika. Mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika Bwana. Uwepo wako umenifunika. Mahali hapa ni pazuri, ni pazuri kama nini, kama nini. E Mungu wangu, e Mungu wangu.
Uwepo wako umenifunika.
Ezra siku moja alihubiri tangu asubuhi mpaka jioni, na watu wakapomoka mbele za Bwana wakasema, ni kweli tumekukosea Mungu, ni kweli tumetenda dhambi. Nataka watu wanaosema, mchungaji, ni kweli kabisa Mungu amesema na mimi, kuna eneo sijafanya sawa sawa. Tunapohubiri ni kama tunarusha mawe, hatujui ni nani ninayemgusa. Kama wewe ni wewe, naomba njoo madhabahuni kwa dakika moja. Madhabahu hii iliwekwa wakfu, inayo majibu kwa ajili ya ndoa yako, inayo majibu kwa ajili ya maisha yako, inayo majibu kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo hebu njoo pomoka mbele ya madhabahu kwa dakika moja, mbili, tatu. Najua muda wetu umeenda sana, lakini wewe unayesema mchungaji, nataka kutengeneza na Bwana, naomba njoo hapa mbele kwa haraka sana. Njoo mbele kwa haraka sana. Usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto. Hata kama uko huku madhabahuni lakini unataka kutengeneza, achana na microphone, nenda pale, tengeneza mbele za Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, wa kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu ni wewe. Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa
na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Jehova, ni wewe wa kuabudiwa,
ni wewe.
Oh, ni wewe Bwana wa kuabudiwa,
ni wewe kuabudiwa, ni wewe.
Oh, hakuna mwingine, ni wewe Bwana,
ni wewe kuabudiwa, ni wewe.
oh, Yeah, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa,
come on, na utukufu na heshima,
ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
mwenye nguvu, Yeah, wa Kupewa sifa
Kupewa sifa na utukufu
na heshima. Kama shikana maniwe mwenye nguvu.
Na uweza ni wewe.
Mungu ameona machozi yako mama. Mungu amekusamehe. Mungu amekusamehe. Mungu ameondoa hatia yako. In the name of Jesus. Umesamehewa. Umefutiwa. Iko nguvu inaachiliwa sasa. Power of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release power. Korama shatarabashaka. I release in the name of Jesus. Pokea. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oka shakaraba shakaraba. Iko nguvu imeachiliwa. Naomba nisikilizeni waumini wenzangu. Kuna tofauti kati ya toba na kitubio. Toba ina sehemu mbili. Jambo la kwanza, unageuka kutoka kwenye jambo fulani baya, unageuka kwenye kufanya jambo fulani zuri. Kitubio unajuta tu, lakini maisha yako ni yale yale, hubadiliki. Na Wapentekoste tumeanza vitubio kwa sababu tunatubu, lakini ikifika mwisho wa mwezi hatufanyi lile ambalo tumelitubia kwalo. Mungu akujalie, akuwezeshe kufanya lile ambalo amesema na wewe leo. In the mighty name of Jesus. Naachilia afya, naachilia uzima, naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Magonjwa hayana mamlaka. Nabariki kazi zenu, nabariki biashara zenu in the mighty name of Jesus. Wanafunzi, nabariki masomo yenu. Mbarikiwe mnapotoka, mbarikiwe mnaporudi in the name of Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana akutendee mema yote. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa waje wakati huu sasa tunapoelekea nyumbani. Yesu Bwana, uende pamoja na watu hawa, wafunike kwa damu yako thamani, ili kesho tuweze kuwahi.